Wenyeji wa mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi wametoa malalamiko yao kwa serikali kwa kulegeza sheria za ujenzi wa nyumba katika eneo hilo. Hatua hii inatokana na baadhi ya majengo kuwa na ghorofa nyingi bila ya kuwa na kambarau au lifti kwa lugha ya Kimombo. Wenyeji hao wamelalama kwamba hulazimika kutumia muda mrefu kupanda ngazi ili waweze kufika wanakoishi.
Mtaa wa Eastleigh unafahamika pakubwa kwa shughuli za kibiashara, na sasa mtaa huu umejizolea sifa mpya, nayo ni kuwa mwenyeji wa majumba ya uashi. Majengo ya kisasa yamechipuka kila kona, huku wawekezaji wakivamia kila nafasi na kujenga majumba ya ghorofa, yakiwemo yale ya kupangisha na hata yale yatakayotumika kwa biashara. Lakini lalama zimechipuka kutoka kwa wenyeji, wameshindwa kuishi kwenye nyumba hizi. Nyumba nyingi zaidi hapa zimejengwa kati ya ghorofa 6 na 8. Wapangaji sasa wanalalama kuwa majengo hayo hana namna ya kukwea hadi ghorofa za mwisho.
Wakati wa kuhama ni shida, wakati wa kuhamia ni shida, juu stairs hakuna lift. Tunaomba ikuwe Eastleigh ile Eastleigh tulikuwa tunajuaga, nyumba iwe size.
Sasa kupanda inakuwaga ni shida, hata kama uko na mzigo, hata pewa kukiteremuka unaweza anguka uumie.
Huku wajasiriamali wanapoendelea na biashara zao za ujenzi, ni dhahiri kuwa miundo msingi imesahaulika katika eneo la Eastleigh.
Choo inatakikana maji kila mahali, lazima inatakikana kila mtu anachukua maji nyingi sana kupandisha.
Na hata wahudumu wa afya wameteta hali hiyo imedhuru afya wenyeji.
Lift hakuna kabisa, na mama haswa wale wanateseka, wale wagonjwa wa mama ama mtu kama ako na asthma.
Sasa wangetaka kambarau au lift kuweka kwenye majengo hayo kulingana na sheria za ujenzi nchini. Nyumba zilizo na ghorofa zaidi ya 4 zinafaa kuwa na mtambo wa kupandia na kushukia nyumba maarufu kama lift au kambarau. Agnes Penda, KTN Leo.